Mahakama ya wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Geoffrey Mtokama mwenye umri wa miaka 21, mkazi wa kijiji cha Iguluba katika halmashauri ya wilaya ya Iringa, baada ya kupatikana na hatia ya kumbaka mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 9, mwanafunzi wa darasa la 3 katika shule ya msingi Iguluba. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi Emin Sangalafu amesema Geoffrey Mtokama ambaye ni mkazi wa kijiji cha Iguluba wilaya ya Iringa amehukumiwa kifungo hicho cha miaka 30 jela na kulipa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kumbaka mtoto wa miaka 9. Akisoma maelezo mbele ya hakimu huyo, mwendesha mashtaka Alice Thomas akisaidiana na Jacqueline Nungu amesema kuwa mtuhumiwa huyo alitenda kosa hilo mnamo tarehe 13 mwezi wa 6 2021 katika kijiji cha Iguluba wilayani Iringa mkoa wa Iringa. Amesema kuwa mtuhumiwa huyo ambaye kazi yake ni mchunga ng'ombe alienda nyumbani kwa mtoto huyo usiku baada ya kugundua kwamba wazazi wa mtoto huyo walikuwa kwenye sherehe na kumrubuni kwamba anaitwa na mama yake na kisha kumvutia kichakani na kutekeleza tukio hilo na kumsababishia majeraha na maumivu. Baada ya hapo, zoezi la kumsaka kijana huyo lilianza usiku wa manane na kufanikiwa kumkamata akiwa amejificha kwenye kichaka karibu na poli la kijiji na kumpeleka katika serikali ya kijiji na hatimaye kupelekwa polisi na kesi kufunguliwa. Kwa upande wake, mkuu wa mashtaka wa mkoa wa Iringa Basilius Namkambe amesema wanaendelea na operesheni ya kuhakikisha kwamba kesi za ubakaji zinatiliwa mkazo na zinaendeshwa kwa ufanisi na watuhumiwa wanashughulikiwa ili iwe fundisho kwa jamii.
Mazingira yake ya kubakwa kwake, huyu mbakaji, wazazi walikuwa wameenda kwenye sherehe zetu za vijijini, wakawaacha tu watoto nyumbani, mbakaji akatumia hiyo nafasi. Kwa hiyo hii ni fundisho pia kwa wazazi, mnapokuwa mnaondoka nyumbani, basi muhakikishe usalama wa watoto wenu uko katika hali nzuri, na sio kuwatelekeza tu afu baadaye wanakuja kupata madhira kama haya. Sisi upande wetu pia tutaendelea, na nisisitize kabisa, tunaendelea kuhakikisha vitendo hivi kwa mkoa wetu wa Iringa vinakoma mara moja, hasa kipindi hiki cha miezi kama hii. Ukiangalia hata data unakuta inakuwa inaongezeka kidogo. Tunajiuliza ni kwa nini? Si ajabu.
Shalom Robert, Wasafi News, Iringa.